Vibe. Fresh eh? Kwa mwanangu tupo na Wanyamwezi kibao, watu ambao wamekuja hapa hawana hela. Yaani hawana hela kabisa. Oa, nipe buku kwanza hapo. Nipe buku. Nipe buku hapo.
Mimi na hela ndugu zangu.
Nipe buku mzee wangu, nipe buku.
Mondi wake. Shika kwanza moja hii. Moja.
Hauipati hapa umeisha. Haya twende kwenye ndai, umeisha.
Nyingine hii hapa.
Umeisha. Hapana, haitoki. Unaitwa nani kwanza?
Mondi wa Kempo.
Mbona kama midomo hivi mwanangu? Wewe vipi wewe?
AK Mondi wa Kempo.
Wewe kaka yake na Mondi.
Mdogo wake wa Mondi.
Kwa mwanangu, mtu akikwambia una sura kama kiazi, unamjibu kitu gani?
Hamna sura kaki ni kiazi ndugu yangu. Namjibu na fresh tu ndugu yangu.
Fresh tu eh.
Fresh.
Alafu kuna mambo fulani ambayo lazima unune eh? Kuna style fulani unafika kwenye kijiwe. Alafu akasema jamaa fulani, ule jamaa huwa ana sura kavu bana. Alafu wewe ukawa unapita pale hawajakuona, wewe unajifeel vipi kwanza?
Nani? Kakarudilia tena ulichoongea maana ndio.
Nasema hivi, tupo kijiweni, wewe haupo.
Ndio.
Lakini kuna jamaa fulani akasema, mbona kama Mondi ana sura fulani kavu hivi kama haeleweki hivi. Alafu wewe ulikuwa unapita. Sasa utachukua reaction gani? Labda utaenda kumsex yule jamaa umuonyeshe maududu yote ama vipi?
Mimi naandika mimi hapa na najipitia zangu tu, maana mtu mwenye brand huwa ajihusishe na mambo kama haya.
Mtu mwenye brand.
Ndio.
Brand ni nini?
Brand. Brand ni chata mfano, yani brand mfano wake. Unasikia? Mimi ni mchezaji wa mpira. Eh? Napata jina chata, yani maana ya brand ni chata na
Chata hii hapa, chata hii hapa baba. Brand. Kwa hiyo kampeni inatakiwa tuwe na chata nyingi ili tuwe na brand mzee wangu.
ndio ndugu yangu.
Haya, kama brand ni hiyo basi star atakuwa ni nani? Star ni nini?
Nani?
Star.
Star.
Yeah.
Star ni star na brandi ni kama kitu kimoja tu naviona mimi.
Lakini kuna siku fulani ushawahi kukata kucha na mdomo.
Ndio.
Ushawahi kukata kucha na mdomo?
Ndio.
Sio na meno.
Vyote vimo.
Sijui wewe unakataka kucha na mdomo, sielewi, sijui. Vipi? Wewe unakimbiaje mwanangu wewe kama sungura nini?
Ah, nini mwanangu, ongea.
Inakuaje?
Safi.
Baridi, ududu.
Safi. Kama kawa.
Ah, Sofia na herufi ngapi Sofia? Neno Sofia.
Sofia ni kama tano hivi.
Ni kama tano kuelekea kama.
Ah, kama hivi. Ya.
Ushai kutongoza demu alafu mwisho wa siku akakwambia wewe wa level yangu wewe vipi?
Ah, bado.
Bado.
Ya.
Lakini kuna mtu ambaye ashai kukupiga chini.
Hamna.
Hamna?
Kifupi sijawahi kutongoza mimi.
Haujawahi kutongoza? Ah, tunaenda tukatongoze mzee wangu.
Eh.
Oya twende hivi. Oya mwanangu twende hivi. Oya weka kamera on. Subiri. Subiri. Kuna mshamba ambaye. Kuna mshamba. Oya mwanangu njoo. Kuna mshamba ambaye anakimbia hapo. Njoo. Njoo mwanangu. Oya. Njoo huku. Oya mwanangu weka kamera on mzee. Watu wanakimbia huku. Jamaa kakimbia. Oya mwanangu tupo live.
Mimi si hapa ndugu yangu. Mwanamke.
Ah, kakimbia kutongoza live.
Nina nono tongoza live.
Kuna watu ambao hawajiamini mzee baba wewe kuweza kutongoza.
Nina tongoza live. Naweza.
Unaweza?
Ndio.
Ah, twende. Twende. Mwanangu njoo. Haya.
Aba ndo kushuti gani huyo?
Twende.
Aba achia vyangu wale.
Kwa vipi?
Safi.
Safi. Hapana. Nilikuwa nataka niongee na wewe kama upo
Kaza sauti mtoto wa kiume.
off time.
Dadangu mbona unaenda lakini kaa kiungwana jamani. Sikiliza kwanza mtu. Wanasema usikilize kwanza. Kama ni cha kukataa basi utakataa, lakini msikilize mtu kwa muungwana.
Siogope.
Haya, haina noma basi endelea. Watoka kwanza kidogo.
Nilikuwa nataka kuongea na wewe kama ni kama una muda.
Na muda niambie.
Sawa. Na yes.
Ah, njoo twende. Jamaa kakimbia huko. Jamaa kakimbia. Oya njoo kwanza. Njoo kwanza. Jamaa kakimbia. Oh mwanangu vipi? Oh mwanangu, siku ya leo nakwambia imechangamka. Kama ukisikia kuchangamka basi ndo huko.
Watu wote, kuna watu ambao wanatongoza mwanangu, wanakuja kukuambia kwamba yule ni demu wangu, lakini kutongoza no. Kama unavyoona ndio hivi. Kuna washamba wengine, njoo twende hivi. Oya vipi? Mbona kama hivyo unadunda wewe wa kiume wa kike?
Ni wa kike.
Wewe wa kike. Mbona kama unatudundia kama hivyo? Wewe ni kama unaharibu mazingira hapa.
Tomboi.
Eh?
Ni tomboi.
Tomboi kitu gani?
Tomboi kitu gani? Hakuna cha kitu gani.
Unajua maana ya tomboi? Oya mwanangu muonyeshe kwanza wewe anajitapa tomboi. Wewe unajua tomboi wewe?
Tunajua, ndio maana tunasema.
Ah. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Mautamu.
Nani?
Mautamu.
Wewe unaitwa Mautamu alafu unasema wewe tomboi, mbona jina la kishamba kama hivyo? Wewe Mnyamwezi kweli wewe?
Sisi wote ni Mnyamwezi kweli.
Kama wewe Mnyamwezi kweli, Mnyamwezi una ni jina la aina gani?
La aina gani? Mimi naitwa
Mnyamwezi au sio? Kwanza una buku hapa.
Buku nayo.
Ah, nige hiyo buku. Nige hiyo buku uone. Leta buku uone.
Hapana.
Leta buku uone. Wewe mtoto wa mama, wewe watoto wa mama vipi hawa?
Sisi watoto wa mama tunapenda tupande boda.
Au sio? Mbona kama unasikia sikia aibu unaojiwa alafu unaweka macho chini? Inakuwaje?
Ah, shela tu.
Haya, tomboi mambo vipi?
Safi.
Na pia ni tomboi.
Ndio.
Huwezi ukaolewa wewe?
Siwezi.
Huwezi. Lakini unaweza ukaoa.
Eh.
Unaweza ukaoa.
Ndio.
Okay. Labda ushawahi kutongoza?
Mimi nishawahi.
Ushawahi eh? Aha. Siwezi tomboi wewe.
Ndio.
Ushawahi kutongoza? Haya, haina noma. Nishike mkono, nishike mkono. Nishike mkono tu, nishike mkono wala usijali. Twende tukatongoze kidogo, twende tukatongoze. Oya, hapa ni tomboi, aende akatongoze tuamini kama kweli tomboi. Tafuta mwanaume wa kutongoza hapa. Tafuta mwanaume wa kutongoza. Tafuta lijali huyo hapo, lijali huyo hapo mbele. Wa brother, msamani kidogo. Njoo basi, njoo basi. Tupo live.
Mshikaji wangu vipi?
Shega.
Shega
Ududu. Nipeni habari sasa.
Mimi nakupenda.
Mimi nakupenda.
Ah, unanipenda? Kivipi sasa?
Mwanangu geuka huku tukuone hii.
Eh?
Nakupenda kimapenzi.
Unanipenda kimapenzi? Si uongo huo lakini.
Mimi nakupenda, sio uongo.
Ni uongo.
Sio uongo.
Sasa mimi sana naaminiaje sasa kama unanipenda kimapenzi sasa?
Sutaamini gisi ninavyosema. Ninavyosema.
Mdomo ni muongo sana. Unaweza ukaniambia hivyo na baadaye ukanichiti.
Ah, sasa sitakuchiti.
Wa brother, subiri kwanza. Hivi unavyowaona hawa, eh? Ni watoto wa kike, watoto wa kiume?
Watoto wa kike afu tena warembo.
Warembo, sema bwana, haya fanya hivi. Eh bwana. Oh, sio umetisha sana.
Okay.
Alafu nikwambie kitu. Hawa hapa sio watoto wa kike.
Sio watoto wa kike.
Hawa hapa ni watoto wa kiume. Sikia sasa, hawa hapa ni watoto wa kiume. Wanakupenda.
Okay.
Okay.
Yes, ndio bro.
Imagine mtoto wa kiume anakupenda, wewe unamjibuje?
Yeye ndo mtoto wa kiume.
Yeye ndo wewe ni wa kike. Ndio navyosema yeye, ndio maana amekuja akutongoze.
Ni kwa mfano sasa kama wanavyotuambia, ataniambia jibu kesho.
Ah, kwa hiyo akutafuta utapatia jibu.
Baadaye.
Mzee unapenda unagawa nyuma.
Hamna.
Mbona sawa watoto wa kiume hao? Wewe vipi? Mbona ulikuwa hujaelewa mwana? Sema nini, nimetisha sana. Unaitwa nani kwanza umesema?
Naitwa Zara.
Eh?
Sara.
Zaidi sana.
Sara.
Aha. Zai.
Sara.
Sara. Wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Teresa Kipendo na nita Madam Teddy.
Okay, wewe unaitwa nani?
Muamini.
Eh bana, hapa tukiwa na matomboi. Siku ya leo wanakuambia vijana huwa wanajichanganya ujue. Vijana wanajichanganya sana. Sasa tufanye mchezo fulani, ninunulieni jojo basi. Tunao wote hapa. Ninunulieni jojo hapa.
Jojo, kwa sasa hivi hela tu.
Tupo nao hawa. Sasa hivi hamna hata kibuku hata mnitie buku.
Yaani sisi tunachunga kurudi nayo nyumbani.
Tuna hela tu za kurudi nyumbani tu.
Hamna hela. Sema mnaishi wapi?
Mimi naisha lady hapa.
Elede. Wewe mwingine?
Elede.
Wewe mwingine?
Elede.
Hakuna wanawake huko. Oh. Elede ni hatari mwanangu. Eh? Atolee mazingira. Kuna nini huku tena? Sijui kumefika nini. Sasa siku ya leo. Oh mwanangu, pisha kwanza, pisha kwanza. Mwanangu pisha kwanza. Pisha kwanza, pisha kwanza. Oya mwanangu. Sielewi, sijui kuna nini. Eh? Lakini hizo zote ni vibe mwanangu, hizo zote ni vibe za watu. Siku ya leo ni vibe mwanangu. Siku ya leo ni vibe mwanangu. Siku ya leo ni vibe mwanangu. Wamevaa fulani kama ni watu wa asili hivi, lakini kinachotokea hapa utashangaa wewe mwenyewe. Watu wa asili, watu wamebanana kama hivi, utajua mwenyewe. Watu wamebanana kama hivi, utajua mwenyewe. Lazima tujue kuna washamba ama hakuna washamba. Lazima tujue bana.
Ila bado ni ule muda ambao tunatingatinga ili kuweza kuona kwamba tunafanyeje. Eh bana, hii hapa ni Mbavu TV, tuachane nao bana. Hawana issue hao. Hawana issue. Kuna jamaa fulani ana vitu vitu. Wewe vipi? Na pia tunaona kuna jamaa fulani hivi. Oh, dada, achana huyo. Endana na mimi. Vipi?
Fresh.
Nimeukimbizia nguruwe au sio?
Ah,
Nimemkimbiza, sema nimemkimbiza basi.
haujankimbiza, ni vile tu sote tunagawana riski.
Labda anaishije labda. Wewe ulimuonaje mpaka ukatembea naye mwanangu?
Nimeonaje?
Mbona kama vile ana dhiki fulani, ana mipasho kama inavyotakiwa mwanangu.
Ah, ni wa kawaida tu.
Sasa wenyewe nao mnapofika hapa mnajichanganya, sijui kila demu nataka uruke naye. Kweli hivyo Adogo.
Sio kila demu nataka.
Dogo kacha.